Leo katika Milele Breakfast.
Tarehe 14 mwezi huu wa nane. Basi you're celebrating your birthday with one and only one of the favorite female artists we have, actresses actually, we have, anaitwa Halle Berry. Halle Berry. Halle Berry ana celebrate birthday yake leo, anaingiza miaka 53. Lakini ukimwona na awekwe na mtoto wa miaka 24 mahali pamoja.
Wanatosana tu. Labda ni mtu ameweka diet yake. Ni vitu kabla.
Yes. Diet, gym, mazoezi kidogo, eating right, and hanging out with the right people pia.
Oh. Positive vibe.
Positive vibe only.
Wanasema positive vibe.
Positive vibe only. Yes.
Ukiweka positive vibe unakuwa tu positive.
Unakuwa tu positive alafu unaanza kuishi vizuri, unaanza kuonekana young tu. Generally, yeah, unaonekana unakaa tu wewe ni young tu.
Ukikaa na watu wa kisirani unakaa tu kisirani. Yeah. Maisha yako, what you attract becomes your attraction.
Sasa
Ukiattract kisirani unakaa kisirani. Unaseeka haraka by the way.
Haya, ukicelebrate birthday yako wakati huo huo naye Halle Berry, una celebrate birthday yako pia na Magic Johnson, eh? One of the greatest basketball players. Magic Johnson leo anaingiza miaka yake 60. 60 years today. Alizaliwa 1959. Anajulikana sana, anakumbukwa sana akiwa Los Angeles Lakers. Alikuwa anachezea Lakers wakati ule na kina Michael Jordan, eh? Alitesa sana katika wakati ule akicheza na kina Michael Jordan.
Okay. Okay.
Leo anaingiza miaka yake 60. So happy birthday kwa wale wote ambao wamezaliwa leo tarehe 14 mwezi wa 8. Wacha tupokee msemo ama nikwambie pia kuhusu birthday ya JJ Okocha.
Oh, JJ Okocha sasa ndio tumerudi nyumbani jamani. Kwa Super Eagles.
Angalau
So, sasa Liberi Jaya, JJ Okocha.
JJ Okocha. Wakati sasa Nigeria ilikuwa Nigeria.
Aje
Hakukuwahi kuwa na kikosi kama kile nakwambia.
wakiwa na kina Sunday Oliseh na kina Amokachi the Bull.
Kile Sunday Oliseh anapiga mtobwe Amokachi. I'm telling you. Those were the days.
Tijani Babangida. Squad ilikuwa mbaya, walishinda Olympics, walipigaga Argentina.
Ajajajaja. World, yeah. Walikuwa world champions kabisa.
World champion walipigaga Argentina finals mbaya sana.
Kabisa, walishinda eh. Yes.
Nakumbuka.
I think in Africa tujawahi kuwa na kikosi kama hicho cha soka.
Ile ilikuwa mbaya.
Wachana na Nigeria, Africa.
Lakini
Me, I can say that is one of the
kuna kikosi ya kina Kameruni ya kina Roger Milla pia ilikuwa mbaya.
ile pia ilikuwa mbaya.
Ile pia ilikuwa wale.
Alafu Zambia pia wale walioaga dunia kwa ndege, wale walikuwa wabaya pia sana.
Alafu Harambee Stars pia kuna wakati ya Fabish. Unakumbuka?
Fabish alijaribu tukilinganisha viwango vyetu vya Kenya sasa, sio ati Afrika.
Walisumbua.
Mimi nilikuwa naongea Afrika nzima, sio Kenya.
We kwenyu ni wapi?
Afrika nzima.
Kwenyu ni wapi?
Afrika nzima kumewahi kuwa na vikosi vitatu vizito.
Kwenyu ni wapi wewe?
Eh?
Unaongeaga vibaya juu ya nchi yetu hii.
No, Fabish katika viwango vya Kenya.
Wewe ndio ile group ya sport nini journalist wale wanaandika Kenya Trust, Kenya thrown out, Kenya shown dust, na ni gazeti ya kuhusu hapa nchini. Unajua Amerika Mwakideu, Amerika kwanza competition zote za Amerika ikiwa ndani ya Amerika ni World Championship.
Yes. Yes.
Hakuna nchi ingine ina participate, lakini it's World Championship. Unanipata?
Okay.
Katika medali Olympics, Amerika ikiwa hata na medali tatu, wanawaweka pale juu kwanza, ndio usome hii ni Amerika yetu, ndio tuko na 10, lakini China bado wako mbele yetu, lakini China ni number 2.
Yes.
So kitu ya kwanza unaweka pale ni, I don't know kama ushaona, yani kujivunia. Usikuje hapa na ukiritimba, wacha nikupe usemo wa siku.